Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Kuna taarifa ambayo Mange Kimambi ameitoa ikimhusu Queen Darleen kufulia na kukosa kila kitu, na kwamba ndio maana amejiweka low key. Ukiangalia kupitia ukurasa wake wa Instagram, Queen Darleen saizi huwa haposti kabisa, mara nyingi anaposti huko Snapchat tu. Sasa wengi wamekuwa wakihoji yuwapi Queen Darleen, mbona kimya sana na nini na nini. Nadhani hilo swali hata Mange mwenyewe amemuuliza sana, akajikuta anawajibu watu. Sasa lile jibu likamfikia Queen Darleen na Queen Darleen akaamua kumjibu Mange kutokana na kile ambacho amekianika kumhusu yeye, na actually aliyoyafunguka ni mengi sana Mange kumhusu Queen Darleen, na Queen Darleen kayashare kwenye ukurasa wake wa Snapchat na yasoma kama yalivyoshewa na Queen Darleen. Queen Darleen aliyashare yaliyokuwa yameandikwa, mbona watu mnaniuliza sana kuhusu Queen Darleen? Queen Darleen yupo tu nawaambieni. I think kaamua ku take time out of social media kidogo. She is going through a lot. Kwanza alikuwa ni first lady wa WCB Wasafi na umebebwa na Zuchu. Mume alikuwa anatamba naye mjini, saizi kaingia mitini. Kaka yake wa damu aliyekuwa anatamba naye mjini na yeye kabebwa na Ricardo Momo. Danga lake alilokuwa linamweka mjini baada ya mume wake kumwacha lishu la saluni nalo limebebwa na Aunty Ezekiel. Kiufupi maisha yamempiga kwa kweli, mwacheni tu awe low key. Sasa hicho ndo kitu Mange amekiandika na Queen Darleen akakishia kwenye ukurasa wake wa Insta, wa Snapchat huko, na akaambatanisha tu na caption ndogo akisema nimependa, akaweka zile emoji za kucheka sana akimcheka Mange kwa kuripoti vitu ambavyo hana uhakika navyo. Mind you, toka amejifungua Balkisi, Queen Darleen hajawahi kuachia ngoma, amekuwa yupo yupo tu, lakini pia hata kwenye eventi nyingi za WCB Wasafi amekuwa haonekani kabisa. Nakumbuka juzi kati hata Esma Platnumz, dada wa Diamond Platnumz, alihojiwa kuhusiana na Queen Darleen kuto kuonekana kwenye shughuli zao nyingi, na Esma akadai Queen Darleen yupo ila analea. Sasa ukiangalia Balkis tayari ni mkubwa sana. Mastaa wengine wanapozaa hawachukui round, wanarudi mjini, lakini kwa Queen Darleen imechukua muda sana. Balkis kama sikosei saizi ana mwaka wa 3 huu, na inawashangaza wengi na wengi wanaona kama sio kawaida, na ndio maana vinaanza kuzuka vitu vingi sana. Sasa wewe una lipi la kusema kwenye haya? Lifunguke hapo kwenye comment section, nitapita kulisikia hilo ambalo wewe uko nalo. Lakini pia endelea kubaki hapa kwa kusubscribe, like, comment as usual. Unatakiwa kunisaidia kushare ili wengine pia waweze kuenjoy. Langu jina mie ni Bi Aisha. Tukutane next time, na kupenda na kuthamini. Kwa heri.